Kwenye maisha ni vigumu sana kupangiana namna gani ya kuishi, iko wazi, lakini hii haimaanishi kwamba hatutakiwi kushauriana pale ambapo wengine wanakosea. Tunatakiwa kushauriana na kuambiana ukweli kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu wanasema asiyekubali kushaurika huyo si binadamu na si mtu yeyote ambaye anapenda kujifunza basi atakataa kushaurika. Katika mahusiano ni ngumu sana kumshauri mtu, ingawa watu wanaweza kuzungumza jambo lolote lile kaonekana ni mpuuzi, mjinga, huna maana, kwa sababu watu wanakuwa wameshapendana. Lakini katika maisha ya kawaida ushauri ni lazima na ni muhimu mtu kuupokea, kwa sababu unatengeneza maisha yako mwenyewe na unakufanya wewe mwenyewe pia kuwa imara zaidi. Marioo tunafahamu ni miongoni mwa kapo tuseme iliyopo mjini saizi yenye nguvu kwa sasa ni ya Marioo pamoja na Paula. Sasa katika video ya wimbo mpya wa Marioo Lonely, alionekana kwenye video hiyo ama ambaye amekuwa ni video vixen basi ni Paula, na kitu ambacho kimefanya watu wengi kuzungumza, na si mara ya kwanza wapenzi kushirikiana ama kufanya pamoja au kuwa pamoja katika maeneo ama katika video hizo. Wamekuwa wakishirikiana watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano na wakifanya hivyo video zinaenda. Sasa bwana Baba Levo ametia neno ambalo binafsi namuunga mkono kwa asilimia nyingi tu, kwa sababu lile alilolizungumza halina ubaya na si baya kama vile ambavyo watu wanalitafsiri, isipokuwa Baba Levo ametoa nafasi ya watu kujitathmini, kutambua namna ambavyo wanatakiwa kuishi, na ni ukweli ambao wameamua kuzungumza. Tunasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Katika hili Baba Levo ameamua kufunguka ukweli sana. Nikukumbushe nyuma kidogo, tumeona watu kibao wamehusika kwenye videos, na katika kuhusika katika video husika ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine ni marafiki, ni wapenzi, lakini mwisho wa siku wanakuja kuachana, na baada ya kuachana kuna mambo mapya ambayo huwa yanajitokeza, wengine mpaka kuona aibu tena kutizama hizo videos na stuff kama hizo. Sasa baada ya video hiyo kutoka, Baba Levo hakuwa na hiana. Kwanza kabisa alimpongeza Marioo na amempa pongezi za wazi kabisa. Naomba nikusomee hapa posti ya Baba Levo. Kwanza ameiposti hiyo video ya Marioo akasema, hongera mdogo wangu Marioo, jana umefanya kitu kikubwa sana, kwa maana ya tamasha alilolifanya la I'm Grateful ambalo alilifanya jana tarehe 12, na imekuwa ni moja kati ya onyesho lake muhimu sana. Afu akasema kuhusu hii video ungetafuta modo mwingine, sio Paula. Epukeni kuwaweka wake zenu kwenye biashara zenu. Ni muda wa Paula kutulia ndani, apike, afue, aoshe na vyombo. Narudia, hongera mdogo wangu Marioo, jana umefanya kitu kikubwa sana. Kuhusu hii video ungemtafuta moda mwingine, sio Paula. Epukeni kuwaweka wake zenu kwenye biashara zenu. Ni muda wa Paula kutulia ndani, apike, afue, aoshe na vyombo. Bonge moja la ujumbe ambalo bwana Baba Levo ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu ambacho watu wengine wanaweza kakichukulia poa, wanaweza kakichukulia cha kawaida, lakini mimi naona Baba Levo ameona mbali sana. Nikukumbushe kitu kimoja. Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi wa Baba Levo ni miongoni mwa waumini wa kuwatumia watu ambao yupo nao kwenye mahusiano katika videos. Tuliona Hamisa Mobetto alitumika, Zari the Boss Lady alitumika, Wema sina uhakika sana, lakini ameonekana naye kwenye picha nyingi. Mtu mwingine ambaye amekataa na alitakiwa atumike ikawa story kubwa sana alikuwa ni Tanasha Donna ambaye ni Mkenya. Sasa kitu gani tunajifunza katika haya? Wote hawa hayupo nao tena katika mahusiano. Juzi kati tulikuwa tunasikia kwamba Zuchu kuna chochote kinachoendelea na ni maneno ambayo yameenea sana. Of course hatuwezi kupinga na hatuwezi kukubali moja kwa moja, ingawa wao wamekanusha kwamba they are brother and sisters nowadays, lakini ni watu ambao pia waliwahi kusemekana they are dating, na si kudeti peke yake, lakini pia imefikia hatua na yeye kahusishwa tena katika video ya Zuchu.
Sasa issue inakuja wapi? Kwa nini Baba Levo ametoa kauli hii? Ametoa kauli hii si kwa Marioo peke yake. Ametoa kauli hii kwa wasanii wote ambao wamewahi kuwahusisha wapenzi wao katika video zao. Namba moja, tuna Harmonize. Aliwahi kumhusisha Kajala katika video zake. Kiko wapi leo? Hatuelewi kinachoendelea. Tunakuja Diamond Platnumz mwenyewe, nimeshakutajia mifano kabisa ya kutosha. Tuje kwa upande wa Rayvanny, Vanny Boy, video mbili mpaka sasa tena za ndani ya mwaka huu amefanya na Faima. So hii ni moja kati ya kitu ambacho anakitoa sasa ya Baba Levo kwamba muziki si sehemu tu ya wao kujiburudisha na kuonyesha mapenzi yao, no, ni sehemu ambayo ni biashara kwa upande wake. Yes, Paula kutokea katika video ya msanii yeyote yatakiwa alipwe pesa nyingi sana. Si ajabu kwa upande wa Marioo labda hajamlipa chochote kwa sababu ni sehemu ya kupush na kusapoti kazi ya Bebe Bebe, si ndio? Yes, lakini what if anything happened between them? Kwa sababu hii mwisho wa siku ni biashara kama alichokisema Baba Levo. Mwanamke ama mke anatakiwa baki ndani afanye shughuli za msingi, si kumfungia. Watu wanaweza kuwa na biashara zao, biashara zinaendelea na kazi zinafanyika, lakini kwa upande wa majukumu ya kumtunza mume, naamini ndo kitu ambacho alikimaanisha fundi majumba B Levo, baba mtaalam mwenyewe. Mpaka sasa Baba Levo ameendelea kushare vitu vingi sana, lakini watu walimuuliza imekuwaje anamsupport Marioo, kwa sababu si angekuwa anamchukia ama angekuwa na ugomvi naye ama na wivu wowote, basi hata asingeposti hiki ambacho amekiposti. Lakini iko wazi kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wamemsupport sana Marioo katika event yake hii, katika tamasha lake hili kuanzia mwanzo. Amekuwa naye sambamba, ameshirikiana naye kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia ameposti tamasha lake mwanzo mpaka mwisho, na si kuposti tu peke yake, na kwenda kabisa kushiriki kama moja kati ya ni promoter wa hiyo event, na bado vile wenyewe pia ameiposti. Huu ni ushauri ambao ameamua kuutoa kama mdau, lakini kama kaka yao ambaye kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa watu ambao wameisupport. Na alivyoulizwa kutokana na kwa ule utofauti wa Diamond Platnumz pamoja na Marioo, alinyosha Baba Levo kwamba alimkanya Marioo aache utofauti na Diamond Platnumz kwa sababu yale ni maji marefu, hawezi kushindana naye. Lakini pia alisema Diamond Platnumz ni yeye ambaye amemtuma Baba Levo akamsupport Marioo kwa sababu amemruhusu kwamba amfanyie promotion na ahakikishe watu wanajaa kwa wingi zaidi kwenye show ambayo alifanya tarehe 12. Una maoni gani juu ya kumtumia mke wako katika shughuli zako za kibiashara? Je, ni kweli alichokizungumza Baba Levo ni 100% true, hawatakiwi kufanya hivyo, au kuna namna inaweza ikafanyika na mambo yakawa fresh tu? Basi acha comment yako hapo chini nami nitapita nao moja kwa moja. Nitajitahidi kujibu kadri ninavyoweza, lakini kama upendi ionekane, kama kawaida WhatsApp tunapokea maoni, so pita Instagram, unaenda ka subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Instagram, lakini pia kwenye biography pale tuna namba zetu ambazo tumeziweka mahususi kabisa kwa ajili yako. So unaweza ukatupigia ama I mean unaweza ukachat nasi WhatsApp moja kwa moja na tukapokea maoni yako. Hatua TV with you everywhere.